Bam, bam. Guys, it's Friday and I hope una plans za kuparty today because kama wewe ni kijana and you're bado damu yako inachemka, all you have to do kila Friday ni siku yako ya kufurahi. Of course, kwa sababu ni siku ambayo hutaenda shule kesho yake, hutaenda kazini kesho yake, ama utakuwa na majukumu mengi sana kesho yake. Kuna wengine wanakuwa na siku nusu on Saturday na vitu kama hivyo. So it's a window opportunity for you kufanya mambo mengi sana, if you know what I mean. But anyway, tukiachana na masuala ni kwamba na dongo langu la leo. Dongo langu bana ni kwa wale watu ambao wanapenda kuforce kufanya vitu ambavyo wanajua kabisa it's not their thing, sio vitu vyao, lakini wanakuwa na energy kubwa kujaribu so hard. Mimi katika watu ambao napenda kutia watu moyo sana wafanye vitu ambavyo wanavipenda, but sometimes unaona kabisa mtu anafanya kitu ambacho you know that look, unamwambia like, sio kitu chako, jaribu kufanya kitu kingine. Na ukimwambia ukweli sometimes anaweza ka catch feelings kwa sababu yani anasema, ah, mshikaji vipi na vitu kama hivyo. So kama unajua kila siku unafanya kitu ambacho hakiendani na wewe, usipoteze muda. The life is too short jamani. Jaribu kutafuta vitu ambavyo unaweza kuvifanya ambavyo unaviweza, and acha kupoteza muda kufanya vitu ambavyo vinakupotezea muda na stress, afu unajichoresha tu kwa watu wengine. Kuna watu wanafanyaga vitu kwa sababu like, no, hapana, hapana, asante. So kama linakuhusu badilika, kama likuhusu wala I'm sure rafiki yako atakuwa linamuhusu, so ukamwambie kwamba achana naye na vitu kama hivyo. So niko na mshikaji mambo
Sure. MMS.
MMS manake nini?
MMS. MMS ni jina langu mwenyewe, yani jina lote MMS Muhina Moses Shahibu MMS, lakini MMS ina maana kubwa.
Ebu
Ukiachana na hilo jina langu, nimeweka jina ambalo kila mtu ambaye anaweza akajitafsiri mwenyewe, anaweza akajiweka shabiki pale kwenye jina langu, ushaelewa? Yeah, my country, you know, the sehemu ambayo natokea Tanga, you already know hivyo. Kwa hiyo ni
Sasa Tanga na MMS inakuwaje hapo?
kama MMS inaweza kaa kwenye my family. Kwa watu wangu ambao wako Tanga ni familia yangu.
Kwa jina lako mama kulifanya liwe public.
Kulifanya liwe watu wote, hata wewe pia unaweza kaa MMS.
Kila mtu alitumia tumia the way anavyolita.
Hivyo yeah, sure. Lakini unaweza kaniita, mimi naitwa Muhina Moses Shahibu MMS. Yeah.
Msanii ambaye mimi mwenyewe amenipa story yake kiufupi hapa, mimi nimekuwa shocked.
Sure.
Ni katika watu ambao mimi so far nimeona like wow, okay. Inspiring but again a bit risky kwa sababu anasema ameacha kazi ili afanye muziki. Na huu ni kama mwaka wako wa tatu kuacha kazi na kufanya muziki.
Yeah, sure. Yeah.
Na tumeona wasanii wengi huwa wanafanyaga vyote at the same time, wanatafuta, wanafanya kazi na pia wanafanya muziki.
Yeah, sure.
Tuanze kwanza, maisha yanaendeleaje kwa kutegemea muziki tu?
Maisha kutegemea muziki ni mazuri. Unajua kazi haikuzuii wewe kuamua kufanya kitu kingine, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi maana yake unakuwa uko katika unalimitiwa. Hasa kazi nilikuwa nafanya mimi, unajua I was in radio miaka 3 iliyopita. Nilikuwa nataka za radio, ila nimekaa nikaangalia, nikaona I have to do something.
Ya kazi gani?
Ndio sio ya kazi gani, though ilikuwa ni kitu ambacho mimi napenda, you know that. Lakini nimekaa nikaona kuna kitu natakiwa nifanye kingine.
Ndio.
Natakiwa nionyeshe watu extra talent, you know that. So nikakaa chini nikasema kuna kitu natakiwa nifanye. Kwa hiyo nimeacha kazi lakini nikajua kuna kitu hichi nitakifanya. Japo kweli ilichukua muda kidogo yani mimi hapa kurudi katika hali ya kawaida na kuhisi kwamba yeah, sasa hivi mimi ni MMS, unajua zile, kwa sababu unajua ukiacha kitu kuna venye watu wanaongea zile, mchizi kaacha kazi hivyo hivyo watu wanaongea.
Lazima hawa watu wapo.
So unajua wale ulikuwa unawabania nini kupiga ngoma zao.
I know, right? True that. Mwenzangu, mimi nahisi kama da. Anyway, utaniambia zaidi kwa sababu nataka niwaambie watu watumie mtandao wa Vodacom kwa sababu guys, Vodacom ndio mtandao pekee ambao ukiingia ukitumia internet yake inakuwa ina kasi kuliko mitandao mingine yoyote, nikimaanisha Tanzania nzima.
Yeah, sure.
Tumia Vodacom this time ili uweze kuenjoy pia Instagram ya bure kwa kutumia bando lako la buku tu. What else can you ask for? Vodacom wako pale kwa ajili ya kuhakikisha una enjoy bando lako la bei rahisi sana na unapata vitu vikubwa zaidi na internet pia inakuwa yenye kasi kuliko mitandao mingine yoyote. Asa darasa langu la maisha sasa linakuja, nifungulie sasa hivi.
Kuna vitu vichache tu ambavyo nataka niwakumbushie kuhusu maisha. Unajua kila mtu ana maisha yake, kila mtu anaishi the way anavyotaka, lakini kuna vitu fulani ambavyo tulikuwa tunafanana kimaisha, kibinadamu wote. Cha kwanza ni kwamba nakushauri jinsi unavyojipenda wewe ndo jinsi unavyoreflect watu wengine wakupende vipi. Sometimes kuna watu wanakuwa hawajipendi, wanajiwekaeka tu, unajua maisha yao wanavyoishi, wanajiweka kirahisi sana to a point inakuwa ni ngumu kwa mtu mwingine kumchukulia serious ama kumpenda zaidi ya yeye anavyojipenda yeye. So kipimo unachojipenda wewe ndio kipimo ambacho utapata the same love kwa watu wengine. Hilo ni somo la kwanza ambalo lazima ujikumbushie kama ulikuwa unajua na vitu kama hivyo. Kingine pia ni kwamba haina maana kama kitu kinakuumiza moyo ukae nacho. What for? Kama ni marafiki ambao kila siku hawakusupport, wanahisi kama vile haufai, wanafanya hivi na hivi na hivi, wanakuwa na wivu na wewe, wanafiki na vitu kama hivyo. Oh, why? Kwa nini unakuwa nao? Achia. Sometimes wanasema vitu vingine ambavyo unakuwa unavishikilia vinakuwa vinaumiza zaidi kuliko kuviachia. Waswahili wanasema bora pengo kuliko jino bovu. So sometimes achilia hivyo vitu ili uweze kupata a free and less stress. Hiyo chapia niliyochapia hapo. Less stressful life. That's what I wanted to say. Kingine kwamba kutambua kwamba kuna kitu kizuri ndani yako. Sometimes watu wengine wanasubiria mpaka mtu amwambie hivi unajua ni mzuri, hivi unajua una kipaji, hivi unajua na kina hiki. It's a bit dull kwa sababu all you have to do ni kujitambua wewe mwenyewe kama mimi najua mimi Vanilla mimi naongea sana. Mimi Vanilla nakuwa na hiki fulani. Mimi najua na hiki na hiki na hiki. So hichi kitu changu naweza nikakifanyia kitu gani na hivi na hivi na hivi. So unatambua strength zako na weakness zako at the same time. Kingine ni kwamba changamoto, shida na matatizo yameumbwa kwa ajili ya binadamu wote. So tajiri, maskini, alionacho katikati, wote tunapitia through the same things. Vinaweza visifanane, ila wote pia tunapitia changamoto na matatizo na shida katika maisha yako, katika maisha ya kila siku. So usikae ukaanza kusema like, oh why me, oh mimi kila siku matatizo, oh nini na nini. Hata tajiri mkubwa kuliko wote, wakina Jay-Z, wakina Beyonce, wakina nani, wote pia wanakuwa na matatizo na machangamoto na kila kitu at the same time. So usihisi kama ni wewe tu, no, jaribu tu kuchukulia kama ni part of life. Kingine kwamba usiache, usiruhusu watu wabaya wakakudefine wewe the way you are. Mfano, kuna watu ambao let's say wanatendwa katika mahusiano, sawa? Wakitendwa, the next thing ni kwamba wanaahidi kwamba atakaye ni date anayefuatia lazima atanikoma, lazima atanijua mimi ni nani. Kama ni kucheat na mimi nitacheat pia. It's not good. Usiruhusu watu wenye roho mbaya wakakuambukiza ile sumu. Okay? Yani kama wewe ni mtu mzuri, you're good people, just be good people. Usiruhusu watu wengine wakakuambukiza ile sumu ukawa a bad person. No. Tell them no thank you. Goodbye. The door. Just like that, simple. Alafu jaribu kuignore vitu vingi sana ambavyo vinakuwa ni negative kwako. Kuna watu wengine wanakuwa wananiuliza, Vanilla, unawezaje kudeal na vitu ambavyo hivi, unajua hizo comments ambazo zinakuwa ni negative sana tunaziona lakini tunaziignore. Ndio maana tunaweza kufika the way we are right now hapa tulipo. So it's okay. Kama Yesu mwenyewe aliweza kupona watu alafu bado watu wakamtukana wakampiga na vitu kama hivyo, mimi ni nani? Wewe ni nani? So vitu vingine chukulia tu kama ni kawaida. Mtume pia alitukanwa, watu wengi ambao walifanya vizuri walitukanwa, Nyerere, wakina nani walitukanwa, wakapigwa, wakapingwa. Wewe ni nani usitukanwe? So chukulia jambo la kawaida sana, ambia tu, it's okay, no, I'll survive. Aya, nimeketi nifungie save, alafu tuende kwenye short break, alafu nitarudi. Don't worry, I'm still here. Yaani kuna vibe fulani vile inapatikana kule nyuma kule. I'm like, oh yes, yes. That's how you know it's the weekend, guys. It's Funky Friday ya 5 Select ambayo inakuwa na happen every single Monday to Friday kuanzia 11 mpaka 12. Mimi naitwa Shimi. Oh my gosh, oh my gosh. V-drama, V-swags, ha, Vanilla, Dama mwenye drama zake. Ndio hivyo sasa mwenzangu, nitafanyaje? Na mimi tu nizoee video ambazo tunazibatoisha leo ambazo it's all up to you kuzipigia kura kati ya A na B, yupi ni mkali zaidi. A yuko Alpha anakuambia yes. Alafu B anakuambia Japlizer anakuambia Angelo. Yes. So all you have to do, usiharibu kura yako. Andika A kama unakubali A, andika B kama unakubali B. Alafu pia Tatu Mzuka anakuambia wanataka kukupa milioni 260. All you have to do ni kubet kupitia namba zako tatu tu za bahati. Bali tena no EATV Tuma kwenye namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ambayo ni 555111 ili uweze kujishindia mamilioni ya pesa. Kama sio milioni 260, maybe milioni 5, milioni 10. Zinaweza zikawa ni za kwako kwa sababu the more unazidi kubet, the more unaingia kwenye jackpot kubwa ya kujishindia pesa kila siku ya Jumapili. So all you have to do, bet sasa hivi. Acha kujiuliza. 500 yako inaweza kubadilisha maisha yako ya single every day. Nitaka nianze single other day, single every other day. Tomato tomato. So baada ya kuacha kazi, now tuwe focus kwenye mziki.
Sure.
Na pia unasimamiwa na Alfani.
Yeah, sure.
Alim approach mwenzake alikuwa ni nani? Alfani alikutafuta ama ilikuwaje?
Unajua kabla sijakutana mtu yoyote, unajua mimi nilikuwa ni mtu fulani wa kabla sikuwa siamini fulani hivi, ushaelewa? Yaani kazi zangu nilikuwa nafanya, lakini kwa sababu unajua mimi nilikuwa kwenye radio, kwa hiyo unajua venye industry ilivyo, unajua venye yani how hard washikaji wanapitia mpaka kufikia to the next level, unajua. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nafanya kwanza sijaamini. Nikasema kweli naweza nikafanya kitu kinaweza kikaenda. Unajua hii ngoma ambayo sisi tuna leo tuna Mungu akitujalia tunaiachia ni ngoma ambayo ina miaka 3 sasa hivi
Haiwezekani.
Tangu itoke, na of course ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza.
Du. Ya 2015 ama 6.
Ilikuwa ni yeah, sure, 2015 if I don't mistake. 2015 baada ya kuacha mimi kazi nikaingia studio, ilikuwa Tanga kule kule. Tukafanya ile ngoma, kisha hapo ile ngoma tu tukaiachia through WhatsApp. Kwa hiyo hivyo watu wakawa wanatumiana kwenye simu, kwenye simu, kwenye simu, kwenye simu, kwenye simu, kwenye simu.
Ngoma yenyewe inaitwaje?
Tanga.
Tanga.
Yeah.
Tumesifia jiji la Tanga ama tumefanyaje?
Yani ukisikia ndo utaelewa. Tanga ni mimi nimejiimbia mimi kwamba oya kama upo Mwanza, Dodoma, yani Tanga kuna vitu hivi ambavyo mimi ndo nimevibeba. Kwa hiyo hata ukipata mchizi au ukipata baby ni ya Tanga lazima itakukalisha akili, sure.
Mbona kama bonge la promo hivi kuhusu watu wa Tanga nini hivi?
Hivyo.
Kabla tujaicheki ngoma yako, hebu niambie sifa moja ya watoto wa kike wa Tanga.
Ambacho mimi nimeangalia kwa sababu mimi Tanga nimekaa sana. Ambacho nimekiona mbali na mapenzi ambayo watu wanazungumza, Tanga ni wakarimu. Kwa hiyo ukishaangalia ule ukarimu na mapenzi yenyewe yanakuja kwenye ukarimu. Hata bebe ni ukimwambia oya mimi nakupenda hapa kuleta zile katalogi za oya nikaushie. Sasa hapo mnafikiri naweza mkaendelea zaidi.
Hao ni kaushini wakina nani hao? Watu wa mkoa gani hao?
Ukisikiza ngoma ndo utaelewa.
Okay, fanya sikia, fanya hivi.